Habari kamili. Riyadh. Waislamu ulimwenguni kote wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Adha ambayo itaendelea kwa siku 3, huku mahujaji wakiwa wamefika Mina kutekeleza moja ya ibada za hija ya kumrushia mawe shetani. Mahujaji waliovalia mavazi meupe maalum kwa hija pamoja na barakoa walirusha mawe 7 dhidi ya nguzo ambayo inatumiwa kama alama ya kumlenga shetani, huku wakiwa wameweka umbali unaostahili kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Wasimamizi wa hija wamewapatia mahujaji mawe yaliyosafishwa kwa dawa ya kuua vijidudu ili kuwalinda na maambukizi ya virusi vya korona. Baada ya kumrushia mawe shetani, mahujaji watarudi katika msikiti mkuu wa Maka kufanya tawafu ambayo ni ibada ya kulizunguka Kaaba. Sala ya Idi leo imefuatiwa na kuchinjwa wanyama, ambapo nyama baadaye hutolewa kwa jamii, marafiki wasiojiweza. Hija safari hii imehudhuriwa na Waislamu wachache wapatao 10,000 tu ambao ni raia wa mataifa mbalimbali waliopo nchini Saudi Arabia, tofauti na ilivyozoeleka ambapo mamilioni ya Waislamu kutoka kote ulimwenguni hukutana kwa ibada hiyo ya kila mwaka. Kabul. Raia wa Afghanistan wamesali sala ya sikukuu ya Eid al-Adha baada ya kuanza kwa mpango wa siku 3 wa kusitisha mapigano kati ya vikosi vya serikali na kundi la Taliban. Wengi wanatarajia kuwa makubaliano hayo ya kusitisha mapigano yatapelekea kuanzishwa mazungumzo ya kutafuta amani na kumaliza miongo miwili ya mapigano. Hii ni mara ya tatu mapigano kusimamishwa rasmi katika takriban miaka 19 ya mapigano. Enayatullah ni imamu aliyeongoza sala ya Idi.
امروز مردم مطمئن آمدن الحمدلله.
Leo watu walikuja msikitini na walisali sala za Idi kwa amani. Na washukuru wale waliolinda usalama na ninawatakia mafanikio, na tunataka usitishwaji huu wa mapigano uendelezwe hadi siku za usoni.
بر از دیگه توفیق بیشتر می‌خواهیم که آینده هم اوربند باشد.
Aidha, watu 17 waliuawa leo kutokana na mlipuko wa bomu lililotegwa ndani ya gari masaa machache kabla ya kuanza rasmi kwa usitishwaji huo wa mapigano. Kundi la Taliban limekana kuhusika na tukio hilo. Berlin. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani amesema leo kwamba atafanya mazungumzo baada ya kumalizika msimu wa joto na mawaziri wa majimbo ya Ujerumani yaliyoathirika kutokana na uamuzi wa Marekani wa kuondoa wanajeshi wake wapatao 12,000 nchini humo. Annegret Kramp-Karrenbauer amesema watajadili jinsi wanajeshi wa Kijerumani watakavyoweza kuyasaidia maeneo yaliyoathirika na uamuzi huo. Ameongeza kwamba watazingatia maslahi ya Wajerumani na raia wa Ulaya, kwani maisha mazuri yanahitaji usalama. Jeshi la Marekani Jumatano lilitangaza mipango yake ya kuwaondoa wanajeshi hao kufuatia mvutano wa muda mrefu uliokuwa ukitokota kati ya Rais Donald Trump na viongozi wa Ujerumani. Hata hivyo, Marekani imesema kwamba nusu ya wanajeshi hao watabakia katika mataifa mengine ya barani Ulaya kushughulikia mvutano na Urusi. Msikilizaji, unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari ya ulimwengu kutoka hapa DW Bonn. Hong Kong. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam anatarajiwa hii leo kutangaza kuahirishwa kwa uchaguzi wa bunge la mji huo ambao uliotakiwa kufanyika Septemba 6 kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona. Uamuzi huo utakuwa pigo kwa upande wa upinzani unaopigania demokrasia Hong Kong ambao ulikuwa na matumaini. Minsk. Hapo jana maelfu ya watu wameshiriki katika maandamano ya upinzani katika mji mkuu wa Belarus, Minsk, ikiwa ni takriban wiki moja kabla ya uchaguzi wa rais nchini humo. Shirika la kutetea haki za binadamu la Viasna limesema mwanasiasa Svetlana Tsikhanouskaya ameitisha maandamano hayo na ameitikiwa na watu wapatao 34,000. Ni maandamano makubwa zaidi ya upinzani kuwahi kushuhudiwa katika jamhuri hiyo ya zamani ya Kisovieti. Katika uchaguzi huo ujao, Tsikhanouskaya anatarajiwa kuchuana na Rais Alexander Lukashenko aliye madarakani kwa miaka 26 na ambaye anawania muhula wake wa 6 madarakani. Wasimamizi wa kimataifa mara kwa mara wamekuwa wakikosoa chaguzi za Belarus wakisema kuwa zinashindwa kufuata kanuni za kidemokrasia. Paris. Kama ilivyo nchini Ujerumani na Marekani, Ufaransa nayo imetangaza kuporomoka kwa uchumi wake kutokana na janga la virusi vya korona.
Katika robo ya pili ya mwaka, uchumi wa Ufaransa umenywea kwa asilimia 13.8 kulingana na ofisi ya takwimu ya mjini Paris. Tangu robo ya kwanza ya mwaka kulionekana dalili za athari za janga la korona katika uchumi wa Ufaransa ambao ni wa pili kwa ukubwa katika kanda inayotumia sarafu ya euro. Hapo jana Ujerumani imetangaza kuporomoka kwa uchumi wake kwa asilimia 10 na Marekani imeshuhudia kuanguka kwa uchumi wake kwa theluthi moja. Na hatimaye Berlin. Rais wa zamani wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Sepp Blatter ametoa mwito kwa mrithi wake Gianni Infantino kusimamishwa kazi na shirikisho hilo la dunia baada ya kufunguliwa kwa kesi ya uhalifu dhidi yake nchini Uswisi. Mamlaka nchini Uswisi jana Alhamisi zimesema mashtaka yalifunguliwa dhidi ya mkuu huyo wa sasa wa FIFA na mwendesha mashtaka maalumu anayechunguza mikutano aliyofanya na mwendesha mashtaka mkuu wa Uswisi Michael Lauber. Lauber na Infantino wamekanusha kutenda makosa yoyote. Blatter amesema katika taarifa kwa shirika la habari la Reuters kwamba ni wazi kwamba kamati ya maadili ya FIFA inapaswa kufungua kesi dhidi ya Infantino na hivyo inapaswa kumsimamisha kazi. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW Bonn.